Ni kwanza, kitu cha kwanza nitafurahi sana nikipata nafasi hiyo ya kuhudumu kwenye madhabahu kubwa ile ya mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwasha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, ni mtumishi ambaye anasaidia watu, ni mtumishi ambaye anatia moyo watu. Yaani unajua kwa kipindi hiki watu wanahitaji kutiwa moyo, watu wanahitaji kumuona Mungu akiendelea kufanya vitu vikubwa, kwa sababu watu wana maisha magumu, watu wanapitia matatizo tofauti tofauti. Hivyo basi yule mtumishi wa Mungu, Mungu amempa kitu kikubwa sana ndani yake ambacho kinawafanya watu mpaka wajue kwamba Mungu yupo, Mungu aliye hai yupo. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuhudumu kwenye madhabahu kama ile pale, nitamshukuru Mungu. Najua kuna vitu vingi pia nitajifunza, pia najua kuna vitu vingi vitabadilika kwenye maisha yangu, na pia ninaamini kwamba kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kitawafikia watu wengi, kwa sababu mahali pale ni pazuri kama nini. Hivyo ndugu yangu, nakukaribisha hata wewe, kwa sababu ni madhabahu ambayo ina majibu, ni madhabahu ambayo inaweza ikafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Kwa hiyo unachelewa kitu gani? Pale kila mtu anaruhusiwa kuja, mtu yeyote wa dini zozote, dini yoyote. Hakuna, hatuchagui wala habagui mtumishi wa Mungu pale. Yeyote tu unaweza ukakaribia pale, na kwa wakati sahihi Mungu atakutendea mambo makubwa sana.
Tunamaliza na hili. Watumishi wa Mungu wamekuwa wanasemwa sana, wengi sana. Anasemwa, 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 manabii wa uongo, sijui hawana chochote, waongo tu, wapigaji na nini na nini. Kama mwimbaji, hili unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi siwezi kumsemea mtumishi wa Mungu kitu kibaya. Kwa sababu hata Biblia imekataa kuwanenea vibaya watumishi wa Mungu, hasa yule ambaye anasimama madhabahuni na kulitangaza neno la Mungu. Ni kitu ambacho kwangu mimi naona kabisa kwamba hii ni laana kubwa ambayo unaitafuta. Sababu kumsemea mtumishi wa Mungu vibaya sawa na kumsema vibaya mzazi wako, mama au baba aliyokuzaa. Na maana hapo kuna kitu, kuna laana unataka. Hata kama mzazi anakosea, lakini hutakiwi kumtukana mzazi kwa sababu yeye ndo aliyekuleta duniani. Kwa hiyo mzazi anasimama badala ya Mungu, ina maana ni Mungu wa duniani hii. Kwa hiyo sasa kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, na unamsema mtumishi wa Mungu kwa namna gani? Nani kakupa ruhusa? Kwa nini? Na kwa vigezo vipi? Kwa nini useme watumishi manabii ni waongo? Yaani uongo wao umeukuta wapi? Sasa fanya kile ambacho moyo wako unaamini kabisa kwamba Mungu atatenda. Wewe ambaye hautaamini, basi endelea kunyamaza kimya. Na kushauri tu usiwaseme vibaya watumishi wa Mungu.
Asante Silvia. Asante Silvia.